Maanake tatizo tulilonalo la wasomi wa taifa hili huwa wakiwa wanasoma, wakiwa chuoni, wanahisi wao ndio wasomi peke yao kuwahi kutokea katika nchi hii. Alafu wanakuwa na expectation kubwa sana baada ya kumaliza, wakidhani kwamba huko uraiani kuna ajira zinawasubiri wao waende wakapewa hizo nafasi. Kwa TIA nimehabarishwa kwamba TIA imewaandaa vijana kuajiriwa na kujiajiri. Sasa hapo kwenye kujiajiri ndio mpigie mstari vizuri, ili mkitoka huko nje mkajiajiri. TIA hoye! Haya huwa ni maneno magumu sana kuambia wasomi, kwa sababu huwa wanapenda kurahisisha maisha, wakizani huko nje mambo ni marahisi. Mambo sio marahisi. Hapa mlipomaliza ni parahisi kuliko mnakokwenda. Kwa hiyo kila mtu akafunge mkanda wake akijua kwamba mambo sasa ndio yamewaka. Huko nje mambo sio marahisi kama tunavyodhani. Lakini kwa kulitizama hilo, serikali ya awamu ya sita imefungua milango kwa wasomi na wasiokuwa wasomi, lakini hasa nyinyi wasomi tunawategemea sana ili muwasaidie ambao hawajasoma katika kuwaongoza namna sahihi ya kujikwamua kiuchumi. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, hii Profesa Pallangyo lazima niliseme hapa kwa sababu sisi pia wizarani kwetu tuna shida na hawa watu. Sasa nini tunafanya? Nyinyi wasomi wa leo, ili msifungamane na kusubiri ajira, tunawapeni mikopo isiyokuwa na riba. Tunakutengenezea kizimba, tunakupa hivyo vizimba. Unaweza ukachukua vizimba vitano, unaweza ukachukua vinne, unaweza ukachukua wewe mwenyewe au mkaungana na rafiki yako mkawa wawili hata watatu, mkachukua vizimba 20, mkafuga samaki kwa njia ya vizimba. Baada ya miezi 8 mnaanza kuzalisha samaki.
Kama nilivyoainisha awali, kampasi ya Mwanza imepokea kiasi cha shilingi bilioni 15 zikiwemo bilioni 7.8 zilizotumika kujenga majengo yaliyozinduliwa leo. Kwa upande mwingine, shilingi bilioni 7.2 zinazotokana na mradi wa mageuzi ya kiuchumi kwa vyuo vikuu, kwa vyuo vya elimu ya juu, yani Higher Education for Economic Transformation, kwa kifupi HEET, zitatumika kujenga hostel zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi wa kike 203 na wanafunzi wa kiume 103 kwa wakati mmoja. Ujenzi huo wa hostel tayari umeshaanza na uko katika hatua za awali. Naishukuru tena serikali yetu na naomba tuipigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufuatia ongezeko la miundombinu ya kujifunzia na kufundishia, udahili wa campus umeongezeka kutoka wanachuo 381 mwaka 2012 wakati campus inaanzishwa hadi wanafunzi 2003 mwaka huu wa 2004, ikiwa ni ongezeko la asilimia 426.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Josia Chazi Msangwa, ni mhitimu wa shahada ya uhasibu kutoka katika chuo cha Taasisi ya Uhasibu Tanzania.
Viongozi wa chama
Tunahitimu ndio tunaenda mtaani, lakini naamini tumejipanga kwa ajili ya elimu tuliyoipata hapa.
wakati huo
Tumefundishwa nadharia pia na vitendo. Kwa hiyo tunaingia mtaani tukiwa tumejiandaa. Binafsi nimejiandaa kwa ajili ya kukabili mtaa, na mtaa mimi sio mgeni, kwa hiyo mtaa naujua. Kwa hiyo tutajua, na kupitia elimu hii niliyoipata ya shahada ya uhasibu nitafanya mambo mengi ili kujikomboa kiuchumi pia na kusaidia jamii inayonizunguka.